Karibu sana mtazamaji wa Kabumbu TZ, tayari nimeshakusogezea habari kemkem kutoka magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo niko na gazeti la Bingwa na Likosaje na gazeti la Mwanasport. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, tuwe sambamba mwanzo mpaka mwisho. Moja kwa moja uchambuzi wangu naanza na gazeti la Mwanasport kwa siku ya leo, ambapo ukurasa wake wa mbele habari kubwa ambayo imechukua uzito ni ile inayosema kwamba hesabu za Simba zaiumiza Yanga, Haruna Niyonzima achomoka Yanga fasta, mzungu wa Yanga kuibuka kama surprise Taifa Stars, Zari na waona na waona. Hili ni gazeti la Mwanasport, ambapo nikitazama kurasa za ndani katika gazeti hili, ukurasa wa 3, washikaji acheni kumzingua Msuva, kipa wa benchi aigomea Yanga. Kipa Beno Kakolanya wa Yanga amefunguka na kusema kuwa hafikiri kabisa kutoka kwa mkopo katika klabu hiyo licha ya kuwa hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Kakolanya alisajiliwa na Yanga akitokea Prisons. Anasumbuliwa kwa sasa na maumivu ya kifundo cha mkono, hali inayomfanya safiri na timu hiyo kwa mechi za mkoani. Alisema atakomaa Yanga mpaka kieleweke kuliko kukimbia upinzani. Bosu aga Yanga mapema. Mabadiliko ya Lwandamina, jamaa kapigwa mwaka. Nyota wa timu ya Okapi inayoshiriki ligi kuu ya Zanzibar kanda ya Pemba, Mbaru Kuchande amejikuta akifungiwa kwa muda wa miaka 2 kujihusisha na soka kwa kosa la kujihusisha na vurugu. Chande ameangukiwa na rungu hilo baada ya chama cha soka Zanzibar kanda ya Pemba kumkuta na hatia ya makosa aliyofanya kwenye mchezo kati ya timu yake na Young Islands, akimvuta na kumwangusha mchezaji wa timu pinzani. Kotei sijawahi kucheza beki. Mzungu Yanga kuibuka kama surprise Taifa Stars. Wachezaji Mbeya City watokomea da. Hili ni gazeti la Mwanasport katika habari za michezo ambazo zimechukua nafasi anga la kimataifa. Lakini ukisogea ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 ni ratiba ligi mbalimbali sambamba na misimamo barani Ulaya, lakini pia msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania bara uko hapo katika ukurasa wa 4 na wa 5. Ukurasa wa 6 ni maoni ya mhariri ambapo leo anasema Yanga Azam zisifanye makosa nyumbani, ni kuelekea michuano ya kimataifa. Club za Young Africa na Azam FC zitawakilisha Tanzania bara katika michuano hiyo, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya hapo sasa ni fursa ya kutazama gazeti la Bingwa na Likosaje, ambapo ukurasa wake wa mbele habari ambayo imechukua uzito katika gazeti hili la Bingwa, Yanga Sports Club noma, vibopa watu wa Mwanza kuzikabidhi kazi maalum mbao toto, Simba yaipigia goti Azam FC, chanzo cha Wenger kumweka benchi Sanchez, Simba Sports Club yamficha Niyonzima, UEFA Champions League usiku wa leo Arsenal na Bayern Munich, Mourinho bado ajipa matumaini top 4. Ni gazeti la Bingwa na Likosaje. Nitazame pia kurasa za ndani katika gazeti hili, ambapo nikijaribu kuangalia ukurasa wa 3 habari ambazo zimechukua uzito katika ukurasa huu, Manula awapiga dongo kiaina Kaseja Dida. Kipa wa Azam FC Aishi Manula ametoa siri za kiwango chake kwa kusema kinachangiwa na utaratibu mzuri wa mazoezi aliyojipangia ambao haufanani na makipa wengine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara wakiwamo Deogratus Munishi Dida na Juma Kaseja. Manula amekuwa katika kiwango bora tangu kuanza kwa mzunguko wa pili wa ligi kuu bara, ambapo katika mechi 7 alizocheza hajaruhusu bao hata moja, wakati Dida amefungwa mabao 2 huku Kaseja mabao 4. Kocha Simba azidi kutamba Ghana. Ni kocha wa zamani wa Simba Slavko Logarusic anazidi kuonyesha ubora wake nchini Ghana akiwa na kikosi cha Asante Kotoko kutokana na kutoa dozi kwa kila timu inayokatiza mbele yake. Katika msimamo wa ligi hiyo, kikosi hicho cha Roga kinashika nafasi ya pili kikiwa na point 10, na hii ni baada ya mwishoni mwa wiki iliyopita kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Elmina Sharks. Huyu ni kocha zamani wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Zuru Kapo rudini shure. Kichuya ukitaka ugomvi na baba mpe jezi nyekundu. Point 15 za taifa kuipa Yanga ubingwa, nilinde heshima nijenge jina leo. Wakati habari nyingine inasema Tambo Omog Lwandamina wakoleza vita ya Msuva na Kichuya. Ni gazeti la Bingwa na likosaje mtazamaji, ambapo ukurasa wa 4 katika gazeti hili ni maoni. Wadau ungeni mkono jitihada za Tava. Wakati maoni mengine yanasema somo imeendelea kuonyesha thamani ya wakongwe. Hili ni gazeti la Bingwa unalikosaje. Tunaweka nukta hapo, tunahamia katika habari za michezo kimataifa katika magazeti haya ya michezo ya siku ya leo, ambapo katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wake wa mwisho kabisa, si mchezo, rekodi zinaendelea kuvunjwa pale England. Ni gazeti la Mwanaspoti. Tutazame kwa undani pia katika gazeti hili ile habari za michezo kimataifa, ambapo kuna habari inasema mastaa wa Real Madrid wameshaanza kumchoka Cristiano Ronaldo. Wakati apiga debe, huyu ni kiungo wa Leicester City Danny Drinkwater amesema kocha wa mpito katika kikosi hicho Craig Shakespeare anafaa kupewa kazi kuinoa timu hiyo. Wakati Rio aamini Klopp noma. Gazeti la Mwanaspoti katika habari za michezo kimataifa. Tuame katika anga la kimichezo kimataifa, gazeti la Bingwa na likosaje, ambapo ukurasa wa mwisho kabisa Dortmund kumkosa Reus hadi Aprili, wakati imefichuka chanzo cha Wenger kumweka benchi Sanchez cha bainika. Mourinho bado ajipa matumaini top 4. Conte awapigia debe tuzo wachezaji Chelsea. Ni magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo ni gazeti la Bingwa na likosaje sambamba na gazeti la Mwanasport siku ya leo Jumanne. Barozi wako alikuwa Frank Charles Gibebe kukuongozea gurudumu hili la uchambuzi wa magazeti ya michezo kwa siku ya leo ndani ya Kabumbu TZ. Kumbuka hapa ndio nyumbani, nitakushangaa sana kama unatamani kuondoka nyumbani. Tukutane kesho katika uchambuzi mwingine. Asante na kwaheri.